Hujambo mpenzi mtazamaji, hii ni Michael Epic TV, ninakusalimu kutokea hapa kona za Mafinga. Hii ni mara baada ya kukamilika kwa mechi kati ya Simba dhidi ya Azam ambapo wametoka kwa sare ya kufungana bao 2-2. Hii ni huzuni sana kwa shabiki wa Simba niliye naye hapa, lakini ni furaha kubwa sana kwa shabiki wa Young Africans ambaye niko hapa. Tuanze na shabiki wa Simba huyu. Unajisikiaje baada ya wewe kupata sare dhidi ya wauza ice cream wa Dar es Salaam?
Yaani kwanza najisikia furaha kwa sababu nimejua madhaifu yangu yako wapi. Awali mnakumbuka kwamba nishawaambia kwamba timu yangu najitafuta. Katika kujitafuta ndo huku. Sijafungwa, bali nimefanyaje? Nimesare. Sijadondosha pointi zote, tumegawana moja moja. Hiyo moja imerudi TFF, au sio?
Yeah.
Kwa hiyo kuteleza si kuanguka, bali nainuka naendelea pale, nitaendeleza pale nilifanya nini? Nipobakiza.
Sawa sawa. Okay, sasa shabiki wa Yanga, matokeo haya wewe umeyachukuliaje?
Mimi kama shabiki wa Yanga, matokeo ya leo nimeyapokea kwa furaha kubwa sana.
Kwa nini hasa?
Kwa sababu pale mtani anapodondosha pointi kwangu ni furaha kubwa sana. Na furaha nyingine licha yeye kudondosha pointi, Waswahili tunasema kamewapoza kamdomo. Kwa sababu Yanga tukishinda mechi wanadai sisi kila mechi tunayocheza kisa mdhamini ni GSM. Ni tawi letu. Sasa wenzetu leo walikuwa wanacheza na ndugu yake. Sasa sijajua leo na GSM alikuwepo pale kama mdhamini.
Swali hilo nalifikisha moja kwa moja kwako ndugu yangu hapa. GSM leo alikuwepo kwenye uwanja. Si mimi, ni ndugu yako hapa.
Yaani kwanza naweza kusema neno moja kwamba anasema kwamba GSM alikuwepo. Akumbuke kwamba nimecheza na mme wake ambaye alimfanya raundi ya kwanza. Anajua vizuri. Nimecheza na mme wake. Yeye kafungwa, mimi kafungwa mechi mbili, mimi nimefungwa mechi moja. Na hiyo mechi nadhani unakumbuka vizuri kwamba Kayoko Kabasha. Kwa hiyo Kayoko Kabasha. Moja kwa moja unapata GSM.
Swala Kabasha ndugu yangu unakubaliana nalo?
Hilo sikubaliana nalo. Ninachokataa kwamba sio bahasha, wao wana timu, kikosi chao ni kibovu. Wanacheza chini ya kiwango. Leo waliingia kwa matokeo wakiwa na uhakika wa ushindi kwamba lazima wapate pointi 3. Sasa leo pointi 3 zimewashinda, wanageuka kwamba sisi Yanga tunapitisha bahasha. Sivyo hivyo. Pambana dakika 90 ndio utapata matokeo.
Nini kimekupatia draw siku ya leo bana?
Ndio ni moja ya mchezo. Kuna kushinda, kuna kudraw, kuna kufungwa. Ila mimi kwenye kufungwa hapana. Sawa, nimeshakwambia kwamba najitafuta. Maana kujitafuta ni kwamba pamoja na draw pia ni ushindi.
Lakini unajua ulikamata mchezo mara baada ya kufungwa dakika ya kwanza, ulikamata mchezo, ukasawazisha, ukaongeza na goli. Kwa nini sasa umeshindwa kulinda mpaka mwisho?
Naweza kusema kwamba pengine ni madhaifu ya kocha. Baada ya kuona tumeshinda goli mbili, Azam akabadili wachezaji zaidi ya wanne. Sawa. Ila yeye akaona abaki nao wale wale. Kwanza ishaonekana madhaifu ya bwana nani Ngoma. Ngoma kachoma ile ya mwanzo, bado yani nyingi sana wenzio wame save pale katikati. Ila kocha pia akachangia hii mechi. Siwezi kusema kwamba kikosi changu kibovu, hapana. Ngoma hakuwa kwenye form. Moja kwa moja wanafikiria nini? Dabi. Kama unavyojua wachezaji wengi wanafikiria nini dabi. Kwa mfano mimi naweza kusema huyu nani huyu beki wangu Nondo huyu. Nadhani unajua Fondo anaitwa, mimi namuita Nondo. Yule bwana si kwamba tukaumia kivile, ila subirieni surprise tarehe 8, maana tarehe 8 unakumbuka kabisa ni siku ya akina mama duniani. Sasa Yanga ni nani? Ni mama duniani. Surprise kwa mama. Kwa hiyo mechi ya leo kudondosha si kwamba ndo nimefeli, hapana. Si anatangulia kwa pointi moja pale. Basi nakutana naye yeye, nachukua kwake.
Una neno gani kuelekea mechi ya dabi dhidi ya mtani wako huyu ambaye leo amedondosha pointi 2? Unamwambia nini?
Mimi ninachomwambia ajiandae kwa kupigwa. Kwa sababu mimi sitakubali.
Nini kinakupa confidence ya kusema kwamba
confidence? Mimi kikosi changu na wachezaji wangu bado na waamini. Wanacheza mpira, wanapambana. Yaani kikubwa Wanasema pointi 3. Na yeye ujasiri wangu napata kwa sababu mpaka saizi mara naenda kumfunga mara ya 5 mfululizo. Hilo ajiandae.
Huyu mwenzako yeye kwenye CAF Champions League amepiga hatua, amefika robo finali. Wewe umedondoka, umeishia hatua ya makundi, umeshika nafasi ya 3. Unapataje confidence ya kusema kwamba utamfunga huyu mtu ambaye yeye amefanikiwa kwenda katika robo finali?
Kwenda robo finali kwake kombe la shirikisho mimi hakunishtui. Kwa sababu msimu ambao umeisha mimi nimefika finali. Kwa hiyo yeye anadai kombe la Maluza. Kwa hiyo naye saizi najua ipo kwenye kombe la Maluza. Ngoja akomae nione yeye atafika wapi kwenye kombe la Maluza. Mimi kombe la Maluza nilifika mpaka finali. Ijapo yeye naona safari yake ndio inaanza kuishia robo finali kwenye kombe la shirikisho.
Bwana we, inaweza ikaishia robo finali. Unakubaliana maneno wewe?
Yaani cha kwanza kule kweli kwa Maluza. Nadhani unakumbuka aliyetamka kwamba ni kwa Maluza ni yule msemaji gani ambaye yupo upande gani?
Ahmed Ally.
Alizungumza awali, alizungumza kwamba kule kwa Mafelias ni nani?
Ahmed Ally
Ni Ahmed Ally.
Manara. Jamani, tuelewe moja. Kama una kumbukumbu vizuri, Manara ndo alizungumza.
Peleke darasani.
Sawa?
Kwa msemaji wa nani?
Akiwa msemaji Okay.
Wa Simba. Baada ya hapo saizi yuko wapi?
Yupo Yanga, anafanya kazi Yanga.
Aha. Kwa hiyo kauli ile aliongea nani? Yupo wapi? Yanga. Ushafahamu? Alafu kwanza ukizungumza kwamba
Alizungumza akiwa Simba. Akiwa msemaji wa Simba, muda huo akiwa anaizungumzia vibaya Yanga kwa sababu anashindwa kwenda klabu bingwa. Safari hii Yanga amefika mpaka robo finali klabu bingwa. Amefika mpaka finali kombe la shirikisho. Una jambo gani la kuizungumzia Yanga?
Bwana, jambo moja.
Unapata wapi?
Kama unakumbuka ile siku wakati wanatoa makundi, walitengeneza sherehe kabisa. Wakasema hivi hata Barcelona akija hapa hatoki. Ushafahamu? Mungu mwenyewe akasikia hawa bwana wakienda robo hawa basi dunia yote itatingishika. Akasema nyinyi hapa hapa. Yule Mwarabu, jamani, aibu. Kwanza unabishana na mimi kitu gani? Wewe unabishana na mimi kitu gani? Ana nini cha kunieleza? Utanunua ndani lakini kule ununui, mjomba. Ushafahamu? Kule ununui kwa sababu utampa nani? Utampa pesa nini Mwarabu? Wewe godoro. Narudia tena godoro. Unauza godoro sio? Mzamini anauza magodoro. Lile godoro mpaka mtu anunue miaka 5 iishe ndo aje anunue. Afu ombe nani yule Mwarabu anauza mafuta kila siku, yani wewe utembelee gari mafuta. Ushafahamu? Huu umeme TANESCO wenyewe kuna mambo yanatumika mafuta nadhani unaelewa. Ehe, sasa ushindane Mwarabu, nunua za ndani. Ndio maana unaambia kwa mfano wa mechi ya jana ile aliocheza yeye Yanga, sawa? Kweli kabisa udhamini wa nini? GSM. Kipa anafungwa mpira hapa anamwambia pitisha huku. Yaani unaona kabisa hadi mkono. Jamani, kama unani amwamini wa mashabiki wa Yanga angalieni vizuri. Au Simba wenzangu duniani kote hakuna goli. Kipa kwa jamani funga hapa naonyesha kabisa hapa. Hapa nani mtu anadaka mpira anaangalia huku. Mikono inabeka huku afu kichwa huku. Nani anakuambia?
Imepigwa kifundi.
Hakuna kitu kama hicho. Haya, beki anaruka kichwa. Yaani forward anaruka kichwa. Anaruka kabisa yuko peke yake. Amemgari. Mpira unapigwa kule, beki anamwacha anambia ah bwana hapa hapa tulia hapa. Sasa mambo gani? Uwezo wa kupata goli wale watu walikuwa na uwezo. So, ushafahamu eh? Wanafika kabisa golini. Wanaharibu au wanarudisha nyuma. Kabisa, kwamba ushajua kwamba jamani
Hebu zungumzia mechi yako hiyo ambayo ulishinda goli 5-0.
Mimi jana nimeshinda goli 5. Cha kwanza ni juhudi za wachezaji.
Okay.
Kwa sababu wachezaji wa Mashujaa huwezi ukalinganisha na performance ya wachezaji wa Yanga. Anaponiambia yeye kwamba golikipa anakataa, hapana. Ile sio kwamba ni hujuma. Golikipa alizidiwa uwezo. Kwa sababu uwezo kasema magoli yote mimi nimeshinda kwa luza, kwa hongo. Hapana. Magoli 5 ndio timu Bahasha Bahasha gani?
Bahasha. Yani bahasha.
Bahasha gani? Bahasha nishinde magoli 5.
Imehusika.
Imehusika kwenye magoli 5.
Na ile penalty, kama unakumbuka kuna penalty pale. Ile penalty kabisa wale wachezaji wa nani wa Mashujaa walishindwa kuonyesha reaction kabisa kwamba kudai bwana haki yao. Walilalamika kidogo bwana nani basi wakapotezea. Nani anakuambia? Mtu anatafuta nani ushindi umwambie kwamba eti alizika na ile kwa penalty. Shinikizo hii kwa penalty ile. Lakini wao waliridhika. Sasa nini kama sio bahasha? Nini kama sio bahasha?
Huenda kilichowakuta Young Africans South Africa wakati wanatakiwa wang'ang'anie goli la Aziz Ki.
Baba nunueni, narudia nunueni mechi. Sawa?
Ila kwa hapa Bongo, ila huko nje utamnunua nani? Azam mwenyewe ushinda kumnunua. Ushafahamu? Na unaowafunga angalia wote wenye udhamini GSM. Ushafahamu? Haya, tunakuja hii mechi mimi ile nilojifunga. Yaani fanya ile mechi mimi nijifunga, au sio? Kayoko kabisa mpira umetoka nje. Yule kibendera kanyosha kabisa hivi. Ila yeye akamwambia pie kati.
Unazungumzia mechi ya Simba na Yanga?
Simba na Yanga.
Okay.
Kama uamini hapo basi mnazo una nini Google bwana?
Halo, huyu shabiki wa Simba mimi simuelewi. Kwa sababu anaponiambia mimi nimenunua bahasha kwamba kila mechi inazoshinda ni zile za udhamini wa GSM. Hebu nitajie kwani vilabu gani vingapi vimedhaminiwa na GSM? Na ligi ina timu ngapi?
Ndio timu 8, si ndio? Sana pointi ngapi? 8 na 3 ngapi?
24.
24. Yaani hizo 24 zote unachukua. Hizi nyingine ndio unapambana. Yaani ndio maana nakwambia, yaani mimi mwanaume napambana kwa jasho langu. Ushafahamu? Yaani Mo akisema naye acheze kwa basha, GSM hatamuweza. Ila Mo anapata haki. Anaujua mpira, yule ni mtu wa mpira.
Yule hajui, hela hana.
Hela hana wapi?
Hela hana kwa sababu hela zile anashindwa. Kama una uwezo, kwa nini Arsenal sidhamini? Kwani vilabu vingapi vimebakia asidhamini? Kama ana uwezo wa kudhamini, aina dhamini vilabu vilivyobaki.
Jambo moja, mtu wa mpira anayejua mpira, sawa, anayejua mpira hawezi kumdidimiza mtu. Ushafahamu? Anataka uwezo wa nini? Na ndio maana Simba inavyocheza nje, unaona kabisa mpira wao. Ushafahamu? Unaona kabisa.
Kwa Bongo.
Sasa kwa ligi ya Bongo unaona kabisa mpira wangu unaocheza.
Mpira. Ana mpira gani wa maajabu?
Wewe huoni?
Mpira gani?
Huna macho huoni?
Ule mpira wa maajabu.
baba Siku zote huyu unacheza naye unarudi kwa huyu unacheza naye leo. Huyu mume wako nimecheza naye. Nimecheza na mmeo.
Mume wangu gani?
Wewe hujui? Alikutoboa nani?
Kanifunga mara ngapi?
Usiseme mara ngapi? Tunazungumzia mzungu, unajua unapozungumzia mpira zungumza sasa. Huwezi kuzungumzia yaliyopita. Ushafahamu? Man City ashafunga 8, 6, Arsenal ashafunga 8 na Man U. Leo Man U anaweza kumfunga nani Arsenal goli 8?
Ni ngumu.
Aha, sasa ndio tunavyozungumzia, huwezi kuzungumzia nimemfunga mara ngapi. Tunazungumzia season iliyopo. Kwa sababu ukizungumza kwamba season iliyopita kuna wachezaji hawakuwepo, hawapo wengine. Ushafahamu? Utakuta wamebaki wawili watatu. Sasa tunazungumzia season iliyopita. Tunazungumzia series hii hapa.
Kauli ya Chaudeli inaonyesha kwamba saizi Yanga pia hamna wachezaji wenye kiwango cha kuwafunga hawa.
Uwezo nao. Uzuri yeye wenyewe ni shahidi. Na hasa na yeye mwenyewe tarehe 8 huyo naye mzungumzia wa leo, mimi nakutana naye mwezi wa 4. Afu tutaona sasa.
Lakini pia mechi
raundi ya kwanza Azam alinifunga.
Okay.
Lakini sio kwamba mimi nimepoteza game mbili.
Basi. Umekubali?
Wewe mimi nimekubali, nimepoteza. Lakini bado nani aliye kumzidi? Mimi niko wapi?
Tabora amezaminiwa na GSM? Hakuna. Si ndio unajua hiyo?
Nitahemu
JKT kazaminiwa na GSM?
Hapana.
Hapana. Lakini aliwafunga Kenigodi GSM. Yeye Kosi GSM.
Hapana. Coastal Union sio GSM.
Jamani,
yule ni tawi lako.
Bana tu Google. Google hapo. Amezaminiwa na nani? Google hapo. Alo nani una simu kubwa, naomba ingie ushahidi, tutafute ushahidi hapa hapa. Naomba Google GSM amehusika Coast.
Ngoja tuweze kuangalia jezi ya Coastal kama ina udhamini wa GSM wote.
Upo. Tunakwenda. Huyo nani? Haya jana mashujaa GSM. Umeona? Yaani
mtazamaji wangu nitakuonesha kwenye screen hapo ikiwa tutaweza kupata kwamba inadhaminiwa.
timu 8 Timu 8.
Timu 8. Mimi nimeshinda. Wewe mechi zako.
Mimi napambana kiume.
Kwa nini ambaye
napambana kiume? Tayari unajua kabisa yaani maelekezo. Maelekezo, mpira wa maelekezo. Unaona kabisa.
Wapi?
Bwana Coastal Union kuna nembo kubwa mbele imeandikwa GSM.
Haya anamisha nini? Nimekwambia timu 8. Lakini nini?
Nini?
Yaani wale Mimi nacheza na timu tayari Yanga B.
nini?
Ushafahamu? Yaani nacheza na Coast, nacheza na Yanga. Kuna wewe angalia wachezaji wakifungwa, Coast ukiwafunga. Wanalala kabisa uwanjani wanalia fuko lile mjomba. Ushafahamu? Kenigoli amekuja anacheza nao pale. Sawa. Napata ushindi kwa shida kwa sababu wale watu wameahidiwa hela, pesa ndefu. Umeelewa?
Okay,
Nachana na Mungu. Nachana na Mungu.
Kenigoli naye na Yanga.
Umeona?
Lakini kwa pesa nyingi ambazo GSM kama unavyosema wewe kwamba anatoa, atakuwa anafaidikaje sasa kama Yanga tu ikiwa na shida kati na timu nyingi sana ambazo anazidhamini?
Ukumbuke kwamba GSM kuna watu wamemshika pembeni.
Ushafahamu? Sitaji, lakini wanajuana, mimi sitaji, wanajuana. Kwamba bwana yeye shika hiki. Wagei hawa. Yaani ndio maana kwamba kuna ile kamati ya roho mbaya. Ushafahamu? Simba kipindi hicho tulikuwa tupo unga. Wao walikuwa na Manji. Kama unakumbuka Manji?
Namkumbuka marehemu.
Manji full, yaani kwanza umshukuru sana yule mzee. Sawa? Yule kawabeba sana. Nadhani unakumbuka. Manji alikuwa yani kabisa bwana, ili fungu ni kwa ajili ya timu inayocheza na Simba. Ili fungu ni kwa ajili ya
Atupe ushahidi. Una ushahidi gani?
Upo unajidhihirisha.
Una ushahidi gani kupitia hilo?
Hapo
Kwamba GSM anaonga kupitia hilo.
Baada ya kujitoa tu nani?
Kwa sababu ndugu mwandishi wa habari, mimi nakwambia kitu kimoja. Yaani siku zote mfamaji huishia kutapatapa. Kwa hiyo hata hawa ndugu zangu mpaka saizi wanaishia kutapatapa kwa sababu wanaona kabisa timu yao mpaka saizi inaelekea kutetereka.
Nataka nikuulize neno moja mwandishi.
Kwa sababu wanaona
Unakumbuka baada ya Manji kuachia nani Yanga? Wamestruggle sana.
Kulikuwa na miumbo kidogo, kulikuwa na
Sio miumbo kidogo, jumla. Kwani
bakuli pia likaanza kupita na
sasa je, mpaka bakuli ilipita. Haya, alipokuja GSM, sio cover. Baada ya kuona sasa, yani Simba anacheza mara mbili, yani anacheza timu mbili jumla. Ushafahamu? Bwana, yani wale wachezaji wanapewa, mkishinda hii mechi hakikisheni mnashinda. Na unavyojua sasa njaa mjomba, timu nyingine bwana kwenda coast tu shida. Kwa bwana GSM bwana, mzigo huu hapa. Lakini Mo anampia professional bwana. Ndio maana anaishi Saudi Arabia bwana. Nadhani unatambua hilo. Yule bosi anajitambua. Sawa? Ndio ujue kwamba hawa watu mpira kwa unawalipa kwa sababu gani? Anajua kabisa asipo GSM kila mechi unamuona. Ashaifanya mechi ya Yanga.
GSM wa uzuri. Hapo GSM nakataa.
Nadhani
Mechi gani GSM alikuwa?
Engineer. Bwana engineer Bwana wewe ni engineer.
Huyo ni rais wa club. Huyo ni rais wa club.
engineer sawa, umesema GSM.
Sasa aliyobeba jina GSM ni nani?
Ni GSM mwenyewe.
GSM
Si ndio engineer?
Hapana.
Ni nani?
Nikakatalia.
Nani?
Gharib Said.
Said Mohamed.
Lakini pale ile mbona unakwambia nini? Engineer nani?
Yule ni rais wa klabu.
Yupo ndani ya GSM, yupo ndani ya GSM.
Yule ni rais wa klabu.
Ni kiongozi.
Yule ni rais wa klabu. Kama wewe ulivyo alivyo Mangungu mwenyekiti wako. Kwa hiyo na yule alivyo vile vile.
Bwana, naomba nikwambie neno moja bwana.
kama Lazima ahudhurie kila mechi, angalie mapungufu.
Huyo Mangungu ni rais wa timu gani?
Huyo kama wewe Ni mwenyekiti wa Simba.
Ajibu swali. Mwenyekiti wa Simba.
Ndio.
Engineer?
Ni rais wa klabu ya Yanga Africa.
Mangungu ushamuona anazuria mechi za Simba nyingi?
Hana uwezo wa kusafiri, kama hana uwezo wa kusafiri mkoani.
Sasa nataka nikujibu sasa. Ndio ujue kwamba lile fuko Basha anavyotembea, anatembea nazo kwamba watu wasipige.
na
Unaona? Kwamba akifika tu mwenyewe bwana, jamani, nipo hapa. Shikeni, naombeni mkaze. Ushafahamu? Mbona jinsi mkaribia mechi ngapi amezoeza Simba? Naweza nikakumbusha mechi moja hapa. Tunacheza na nani hawa ndugu zake nani hawa Singida Black. GSM hatu Google hapo yupo.
GSM
Ni mpenzi wa michezo.
Baba anakuambia hivi.
Mpenzi wa michezo
Amecheza jana, ushafahamu? Timu yake inacheza da. Mimi nimecheza Ruangwa. Amefuata nini kule baba? Bahasha ameleta pale.
Hapana, nakukatalia.
Unakataa kitu gani?
Nakataa. Hakuwepo. GSM hakuwepo.
Tukuku hapa.
GSM wewe hebu njoo
Hilo
na engineer sasa.
Bwana hawa watu mimi nakwambia hivi. Tutafika. Ila ubingwa mimi hachukui Yanga time hii, hata nunue. Ushafahamu? Hata nunue ila hachukui ubingwa time hii.
Bwana, hayo ni maneno ya hawa mashabiki wawili wa Young Africans upande huku, lakini upande huku akiwa ni shabiki wa Simba.
Kamdomo.
Kamdomo
Kamdomo kamewaponza leo. Lamba lamba wamelamba.
Ni kweli kamdomo kaliwaponza.
Mmeshindwa kulamba ice cream.
Kwani wewe hujui kwamba
Mpo nyumbani, mmeshindwa kulamba ice cream bwana.
Wewe hujui kama nani kamdomo kaliwaponza kwa Waarabu? Watu sisi kamdomo amegeuza sasa kamdomo, umeona sasa?
Kamewalamba kwa chamazi jamani, mpo nyumbani.
Naam, taka tuangalie hapa msimamo jinsi ambavyo utakuwa umebakia mara baada ya mechi hii kati ya Simba dhidi ya Azam.
Tuingie katika account hapa ya ligi kuu tuweze kuona msimamo. Msimamo saizi unasomeka namna ifuatavyo. Young Africans wakiwa wameshika nafasi ya kwanza wakiwa wamecheza mechi 21, wakati Simba anashika nafasi ya pili akiwa amecheza mechi 20. Young Africans amejikusanyia pointi 55, wakati Simba amekusanya pointi 51. Young Africans anaongoza akiwa amemzidi Simba pointi 4, lakini Simba akiwa na kiporo cha mechi moja ambayo hata akishinda atakuwa na pointi 54, hivyo atakuwa nyuma ya Young Africans. Ligi ya mwaka huu, mpenzi mtazamaji, ni ligi imeonekana ni ngumu sana. Kuna uwezekano mkubwa sana hata atakayeshinda katika mechi ya dabi asiweze kuchukua ubingwa, kwa sababu hata timu ndogo tunaona upinzani ambao zinaleta kwa hizi timu kubwa. Tumeshuhudia Young Africans aki draw dhidi ya JKT, lakini pia tumeshuhudia Simba akidraw dhidi ya Azam ambaye huyo ni mkubwa angalau, lakini upinzani ni mkubwa kiasi hiki. Nafasi yako unaionaje katika kuchukua ligi hii ya mwaka hii 24-25?
Mimi binafsi naweza kusema kwamba kwa mwaka huu siwezi kubaliana kwamba kukosa ubingwa. Kwa sababu kwanza unajua kabisa nilocheza naye ni bwana wa mtu. Na anamsubiria kwamba mkewe atatia mageto.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba Azam ana uhakika wa kumfunga Young Africans?
Baba, nakwambia hivi, ukishaambia bwana wa mtu au mume wa mtu akirudi nyumbani mama anakuta amevaa nini? Sketi. Au kanga.
Tusiende ndani sana.
Tuzungumze uhalisia.
Ndani sana.
Haya, anatoka hapa anakwenda kwa mme mwenza Tabora, wale nyuki, hata nyuki za Tabora tena nyuki wale. Kule ndo kwenyewe kule. Ehe, yeye anamsubiri pale. Wale wale.
Kwa unahisi atafunga raundi ya pili. Hebu tuje kwa ndugu yetu hapa. Wewe nafasi yako ya kuchukua ligi hii na unaongoza msimamo hapo. Nafasi yako unaionaje?
Mimi nafasi yangu bado mimi kwangu naona ni kubwa. Mimi ninachodai kwamba kupitia msimamo saizi wa ligi ulivyo, pale tunakuja na pointi moja. Kila mmoja ashinde mechi zake, afu tutajua mwishoni mwa msimu tutamalizaje. Kwa sababu mimi nikishinda mechi zangu zilizobaki na yeye akishinda mechi zake zilizobaki, bado mimi nitakuwa nipo kileleni. Kwa hiyo mimi bado nina uwezo. Kikubwa mimi ni kupambana na ndani ya dakika 90. Mimi saizi kilichobaki, kila mechi kwangu ni finali. Kila mechi kwangu naenda kucheza saizi uwanjani ni finali.
Huyo bwana ni shabiki wa Young Africans ambaye anasema kila mechi anayokwenda kucheza kwake ni finali. Yuko hapa mzee Chaudele, huyu shabiki wa Simba, lakini pia nilikuwa na
ndugu Vitalis, shabiki wa Yanga dam dam.
Yanga dam dam. Wao ndio ambao tulikuwa tunapiga nao stories za leo kuhusu football. Basi usisahau kusubscribe Michael Epic TV ili tuendelee ku enjoy kupeana habari za michezo. Una neno la mwisho?
Chaudi, mnyama mnyamani. Jamani, tuko pamoja. Msimsahau Michael hapa. Kuna bwege mmoja anaitwa Victor.